Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa mara nyingine, kwa siku nyingine tumekutana tena katika halakat za kuwazungumza ummahatul mu'minin. Na mama ambaye tumzungumza kwa sasa ni mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha, bintu Siddiq, as-Siddiqatu bintu Siddiq. Miongoni mwa mambo aliyojipamba nayo mama Aisha, mbali na ukarimu na ilmu kama tulivyozungumza katika halaka iliyopita, lakini pia mama Aisha alijipamba na sifa ya kuwa yeye ni mtetezi wa wanawake kabla ya mtume kufa na baada ya mtume kufa. Zamani mwanamke anapojihisi kwamba yuwadhulumiwa, anapojihisi kwamba yuwafanyiwa unyonge, mama Aisha alikuwa akikimbilia, mwanamke kama huyo alikuwa akikimbilia kwa nani? Akikimbilia kwa mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardaha. Alipokuja yule mwanamke mmoja kwa mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, akamshtakia kuwa mume wangu yuwanitezea katika kunipa talaka. Yani mume wangu hunipa talaka, hataki kuishi na mimi, amenipa talaka, nimeketi eda haijamalizika, huniambia nimekuregelea, kisha baadaye hanileti nyumbani, huniambia tena baada ya muda, huniambia ameniata, huketi. Sasa ikawa ni mazoea, na kipindi hicho haijateremshwa masala ya kuwa talaka ni tatu, baada ya talaka tatu mwanamke aolewe na mtu mwingine, aingiliwe, ndio aatwe, aregelewe na yule mume wa kwanza. Akaja mwanamke huyu kumshtakia mama Aisha, nifanyeje? Mume wangu ameniacha zaidi ya mara 100, hunambia ameniata, huwa anajua mimi niko katika eda, kabla eda yangu kumalizika huja akaniambia nimekuregelea. Ameniregelea leo, kesho hunambia tena nimekuata. Nimeketi kabla eda yangu kumalizika huniregelea tena. Mimi siko muumeni wala mimi sikuwa ni mwenye kuwatwa. Mama Aisha akamshtakia Mtume, je, ni haki wanawake kufanywa jambo kama hili? Zikateremka zile aya, at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Talaka ni mara mbili, maratun baada marra, uache kisha baadaye umwache tena mke. Mbele aya Mwenyezi Mungu akasema fa in talaqaha, akimwacha mume akimwacha mke talaka ya tatu. Hii fa in talaqaha ni ile talaka ya tatu, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, hatakuwa halali mwanamke huyu kwa mwanamume huyu ni mpaka aolewe na mume mwingine. Na hadithi imethubutu hatta yadhuqa usailataha watadhuka usailatahu, ni mpaka yule mwanamume aionde asali ya huyo mwanamke na mwanamke aionde asali ya huyo mwanamume. Akiatwa, akimaliza eda, ndiyo yule mume wa kwanza anayo nafasi ya kumregelea. Huu ni utetezi wa mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kuwatetea wanawake. Miongoni mwa utetezi wa mama Aisha kuwatetea wanawake ni yule binti aliyeozeshwa na babake kilazima, akaja kushtaki kwa mama Aisha, babangu ameniozesha mume ambaye kwamba mimi simtaki, sikuridhika na mume huyo.
Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akamsubiri Mtume akamshtakia ni haki gani wanawake wanaofanyiwa. Mtume akamwambia Mama Aisha, muite huyo binti. Binti alipofika kwa Mtume, Mtume akamwambia una khiari ya kuishi na mume ulioozeshwa na babako na una khiari vile vile kuiharibu hii ndoa. Yule binti akamwambia Mtume, niko radhi kuishi na mume nilioozeshwa na babangu, nilikuwa tu nataka wanawake, nataka tu wazazi wajue kwamba hawana uhuru wa kumlazimisha binti yao kuolewa na mume ambaye hakuridhika na mume kama huyo. Huu ni utetezi wa Mama Aisha kwa wanawake wakati Mtume yuko hai. Lakini pia Mama Aisha alikuwa ni mtetezi wa wanawake baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bal wakati mwingine alikuwa ana lugha kali Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Ilipokuja ile hadithi ya kwamba Mtume asema kwamba wanaovunda swala ni mbwa, ni hadithi ikaja pia mwanamke na yeye ikiwa waswala akipita mbele yako swala yako imvundika. Mama Aisha alikuwa mkali. Mama Aisha akasema, yeye imefika daraja watu mpaka watufananisha sisi na mbwa katika kuvunda swala, alkalbul aswad, mbwa mweusi. Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu alipozungumza ile hadithi akasema, innama tiyaratu fil mar'ati wad-dabbati wad-dari, ukorofi uko katika mwanamke, nyumba na mnyama. Alipozungumza hadithi hii Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, kwa sababu ndani kumetajwa mwanamke, ikasemekana mwanamke ndani yake kuna ukorofi, alikuwa mkali mpaka hadithi ukiisoma Mama Aisha asema kadhaba Abu Huraira, amesema urongo Abu Huraira. Taban wote ni masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, lakini twazungumza ile hali aliyokuwa nayo Mama Aisha kuwatetea wanawake, na akasoma ile aya iliyomo katika Suratul Hadid aya 22, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Ala kulli hal, Mama Aisha alikuwa vile vile hakubali kuona munkar kutoka kwa mwanamke yoyote. Alikuwa akisimama kuukataza munkari kama ule. Walipokuja wale wanawake kutoka Sham wakaja kumtembelea Mama Aisha, Mama Aisha akamuuliza, nyinyi mtoka wapi? Wanawake wakamwambia tutoka Sham. Akamwambia, nyinyi ndio wale ambao kule kwenu mumetengeza mabirika, swimming pools, mmetengeza ma swimming pool, halafu mwenda mwavua nguo muogelea pamoja. Wale wanawake akamwambia Mama Aisha, naam, ni sisi ambao tumetengeza zile alhammamat ambao kwa lugha ya leo ni swimming pool, twaenda twavua nguo twaogelea katika swimming pool kama zile. Mama Aisha akasema radhiallahu ta'ala anha, akasema nilimsikia Mtume akisema, ma min imra'atin takhla'u thiyabaha fi ghairi baitiha illa hatakat ma bainaha wa baina Allahi ta'ala, hakuna mwanamke yoyote anayevua nguo kusikokuwa nyumbani kwake ila amevunda sitara iliyoko kati yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, hii ndio hali ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipowaona wanawake wenda msikitini kuswali na wamevaa nguo za kuwabanabana. Mama Aisha alikuwa mkali radhiallahu ta'ala anha, akawaambia, lau adraka Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, lau mtumi angelidiriki ma ahdatha nisau, kile ambacho wanawake wamekizusha, lamanaahunna almasjida, angeliwazuia kwenda msikitini. Lau mtumi angeliona namna wanawake wanavyobana nguo zao wakati wakienda msikitini, Mama Aisha asema mtume angeliwazuia wanawake kwenda kuswali msikitini, bali ingelikuwa ni wajibu wao wanawake kuswali majumbani. Ala kulli hal, ndugu yangu, hii ndiyo ghera aliyokuwa nayo Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu ta'ala anha.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliishi na Mama Aisha miaka aliyojaliwa kuishi. Ulipofika ugonjwa wa Mtume ambao atakufa katika maradhi hayo, mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni auguzwe katika nyumba ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Ikawa Mtume kila akipelekwa nyumba nyingine alikuwa akiuliza, mimi kesho nitakuwa nyumba gani? Yani Mtume yuko nyumbani kwa Hafsa, lakini atauliza kesho niko kwa nani? Akipelekwa nyumbani kwa Sauda atauliza kesho niko kwa nani? Akipelekwa nyumbani kwa Safia atauliza kesho niko kwa nani? Hali kama hiyo mpaka wakeze Mtume wakahisi ya kuwa Mtume huko kugurishwa gurishwa hataki, yuwataka kuuguzwa nyumba moja tu. Wakamuuliza Mtume, wataka kuuguzwa nyumba ya nani? Mtume akawaambia nataka niuguzwe katika nyumba ya Aisha. Akatukuliwa Mtume akapelekwa nyumbani kwa Mama Aisha, akauguzwa ndani ya nyumba ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha mpaka Mtume Mwenyezi Mungu akamkhitari Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muda wa kuuguzwa kwake, safari moja Mtume maradhi alipomlemea aliwaambia masahaba, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, mwamrisheni Abu Bakri awaswalishe watu. Mama Aisha ikawa mwambia Mtume, ya Rasulullah, inna Aba Bakrin rajulun asif, manake Abu Bakr ni mtu ambaye ni laini, akisimama pale mahali ambapo ulikuwa ukisimama wewe ukiswalisha atakuwa hawezi, atakuwa akilia tu ya Rasulullah. Mtume ikawa awaambia tena, muru Aba Bakrin falyusalli binnas. Mara ya mwisho Mtume akawa mkali, akamwambia Mama Aisha, fa inna kunna sawahibatu Yusuf, nyinyi wanawake ni marafiki wa wale wanawake waliomsumbua Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Ala kulli hali, Saidina Bakar akawa ni mwenye kuingia na kuswalisha. Ile siku ambayo Mtume atakufa, Mtume alifariki siku ya Jumatatu, tena wakati wa alfajiri. Ile siku ambayo Mtume atakufa, nyumbani, Mtume kichwa chake amekiweka katika mapaja ya Mama Aisha. Ghafla akaingia Abdurrahman ibn Abi Bakrin ambaye ni ndugu yake Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, akaingia akamkuta Mtume amelazwa, lakini kichwa chake katika mapaja ya Mama Aisha, na Abdurrahman alikuwa ameshika mswaki mkononi. Mtume alayhi salatu wassalam akawa yuangalia ule mswaki akimwangalia Mama Aisha, au angalia ule mswaki akimwangalia Mama Aisha. Mama Aisha akahisi kwamba Mtume hutaka ule mswaki, akamuuliza Mtume, nikuchukulie? Mtume akamwambia naam. Akamchukulia ule mswaki, akijaribu kuutia mdomoni ikawa ule mswaki ni mgumu. Mama Aisha akamuuliza Mtume, ulayinuhu laka, ni ukulainishie? Akamwambia naam. Mama Aisha akautia mdomoni, akaumauma ule mswaki wa kijiti mpaka ukawa laini, akautia katika mdomo wa Mtume, akawa yuuzungusha ule mswaki katika mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akipenda sana kupiga mswaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkhitari, Mwenyezi Mungu akamkhitari Mtume, lakini Mama Aisha akawa amepata bakhti nyingi. Miongoni mwa bakhti aliyoipata ni kwamba Mtume yuondoka duniani, mate ya Mama Aisha yametanganyika na mate ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu kule kutafuna tafuna mswaki yeye Mama Aisha, kisha haukuoshwa, akaumauma, kisha akachukua mswaki akautia mdomoni mwa Mtume, akawa amepata fadhila Mama Aisha ya kuwa Mtume yuondoka duniani, lakini riq, ute wa Mtume na ute wa Mama Aisha sallallahu alaihi wasallam ndicho cha mwisho uta Aisha kuingia katika mdomo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya kufariki Mtume, maswahaba wakakhalifiana, tumzike wapi? Wengine wakasema tumzike Baqii, wengine wakasema tumzike wapi? Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq akamwambia, nimemsikia Mtume akisema al-anbiya'u yuqbaruna haithu yamutuna, mitumi Huzikwa pale wanapofia. Ikawa Mtume atazikwa katika chumba cha Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Na Mtume kuzikwa katika chumba cha Mama Aisha, hii ni ndoto ambayo Mama Aisha aliiota. Mama Aisha aliiota siku moja, aliiota kwamba mwezi umekuja umepasuka vipande vitatu. Ule mwezi ukaja mpaka ukaingia katika chumba chake. Mwezi umpasuka vipande vitatu, ukaja mpaka vile vipande vyote vyote vikaingia katika chumba chake. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akamueleza Sayyidina Abu Bakri, akamueleza babake hii ndoto. Babake akamwambia, ikiwa umeota hivyo, basi ina maana katika chumba chako kutazikwa watu watatu ambao ni khairu ahli al-ardhi, ndiyo bora zaidi wa watu walioko ardhini. Siku Mama Aisha alipozikwa Mtume tu katika chumba chake, Sayyiduna Abu Bakrin akamwambia binti yake Mama Aisha, hadha khairu aqmariki, bora ya ile miezi mitatu ambayo nimesema itazikwa katika chumba chako, bora ya hiyo miezi ni huyu. Ikaswadifu mwezi wa pili ambao ulizikwa katika chumba cha Mama Aisha ni yeye Sayyiduna Abu Bakrin. Mwezi wa tatu ambao ulizikwa katika chumba cha Mama Aisha ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Huyu ndiye Mama Aisha, namna alivyokuwa akitetea wanawake, na huyu ndiye Mama Aisha, fadhila na bakhti aliyoipata kwamba Mtume amefariki, kichwa chake Mtume roho ikimtoka, kichwa chake kiko katika mapaja ya Mama Aisha, na ute wa Mama Aisha umekutana na ute wa Mtume, na akazikwa katika chumba cha Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mwenyezi Mungu akituafikia, tukutaneni tena katika halaka ijayo tumzungumze Mama Aisha baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.